Maneno makali sana. Unaweza ukakuta labda mtu anaulizwa labda na mwenzi wake kwamba hivi vile viatu vyangu viko wapi? Anasema, kwani tunavaliana na wewe? Umeshawahi kuniona nikiwa nimevivaa? Kwa nini usingesema tu sijaviona? Singetosha. Lakini tusitumie maneno makali ambayo yanaudhi na kuharibu mahusiano. Ukiwa kazini, kwenye sehemu yako ya kazi, bosi wako anaweza akawa na wazo fulani anatoa, wewe ukaliona halifai. Hebu jifunze kutumia, badala ya kusema hapana kwa sababu, hebu sema ndio, lakini. Maana ni ile ile, lakini matumizi ni tofauti kabisa. Unaweza ukamwambia mtu hapana, hata kuwa na muda wa kusikiliza ile sababu yako. Kama kitu amesha kuambia ukasema hapana, hapo ndio unaanza hasa kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki, mtu anaweza asikusikilize kabisa, kwa sababu uliposema hapana ameona huyu si mwenzako, huyu ni mpinzani. Lakini unaweza kumwambia ndio, ni sawa, lakini pia basi anavutiwa kusikiliza ile lakini yako. Lakini ungemwambia hapana, asingevutiwa kusikiliza ile sababu yako unayotaka kuitoa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utajenga mahusiano mazuri mahali pa kazi, utaweza kuthaminiwa, utaweza kuheshimika. Na tuepuke fikra hasi, mara nyingi tuwe na fikra chanya, na hata tunapozungumza tusipende sana kutumia maneno hasi. Na inahitajika pia kujitoa. Kujitoa mara nyingi, kujenga urafiki ni gharama. Kujenga urafiki ujue ni gharama, inatakiwa unaweza ukajitoa kwa, kuna mambo unaweza ukapoteza kwa ajili tu ya kujenga urafiki. Unaweza kwa lugha nyingine unaweza kusacrifice, unaweza ukawa jambo ambalo ulikuwa ulipate, unaweza ukaliahirisha ili tu ujenge mahusiano mazuri na ndugu yako au na rafiki yako au na mfanyakazi mwenzako. Jambo lingine ambalo ni gumu watu kulielewa ni habari ya makwazo, kukwazika. Mtu anasema fulani amenikwaza sana. Mtu anaweza kufanya jambo, kukwazika ni hiari yako. Unaweza ukakataa kukwazika. Hata kama mtu amefanya jambo baya, unaweza kukwazika ni kwamba umeamua wewe mwenyewe, lakini si lazima. Kuna kitabu kimoja ambacho title yake ilikuwa inaitwa Conscious Happiness. Conscious Happiness ilikuwa inazungumzia kwamba hebu kuwa na furaha ya kuamua kuwa na furaha. Unaweza ukaamua kuwa na furaha kwamba hata kama mtu amefanya jambo la kukwaza, wewe unaweza ukalipuuza, maisha yakaendelea. Na yamkini unakuta kuna mtu mwingine amefanya jambo baya, si kwamba amekusudia, labda limetokea tu kwa bahati mbaya, lakini kama wewe unahesabu kila baya na kulilipiza hapo kwa hapo, unaweza ukashangaa wewe sasa ndio unayeleta shida na kusababisha mambo yasiende vizuri. Kwa hiyo tusiwe mwepesi kukwazika. Unaweza ukashangaa mtu amefanya kitu ukakipuuza, ukaachana nacho, usikwazike, baadaye hakitakuwa kitu kikubwa. Na tuepuke pia kuwa negative kwenye mambo mbalimbali. Yuko mtoto mmoja, mama yake amemvalisha nguo nzuri, akamwambia, sasa wewe nenda kajichafue, alafu utakula jeuri yako. Nenda tu kajichafue, utakula jeuri yako. Yule mtoto akajiuliza, hivi jeuri ni kitu cha namna gani? Ni kitu kizuri. Akaenda mahali ambapo baba yake anamwaga oili ya gari, akaweka mikono, akajichafua chafua, akaja, mama, tayari ile jeuri yangu iko wapi? Hebu naiomba, nimeshajichafua tayari, hebu naiomba ile jeuri yangu. Sasa wakati mwingine ukiwa negative sana, watu wanabakia kwenye zile negative na kushindwa kukumbuka mambo ya maana. Kwa hiyo tujifunze hayo mambo, tuepuke maneno makali, tuwe watu wa kujitoa, tuwe wanyenyekevu na wavumilivu, tusilipize baya kwa baya, na hata Kwenye mila zetu tulikuwa tunafundishwa pia kutolipiza baya kwa baya. Kuna kitabu kimoja cha mithali za Kipare kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Eliesi Kiamgonja. Kuna methali moja ya Wapare aliandika ambayo inasema wekigura mtavi hako mtemie kaguma. Yaani kwa wale ambao nimeongea Kichina, maana najua kuna watu sio Wapare hapa. Yaani ukikamata mchawi kwako mkatie mua. Ukifanya nani tafsiri ya moja kwa moja utafikiri kumkatia mua wenyewe, lakini maana ya ile methali ni kwamba mtendee mtu mambo mema, hata kama anakutendea mabaya, mtendee wema. Sawa? Kama mtu unajua kabisa huyu ni mchawi amekuja kwangu, lakini unaambia hebu mkatie mua. Kwa hiyo badala mtu mwingine atakwambia ukikamata mchawi mchome moto. Unaona? Lakini kwa hiyo methali inasema ukimkamata huyo mchawi mkatie mua, kwamba usimfanyie jambo baya kwa vile na yeye anafanya jambo baya. Mtendee mema hata kama anayotenda ni mabaya, ndipo utakaoushinda ule ubaya wake kwa wema. Kwa hiyo ushinde ubaya kwa wema, usiruhusu wewe mwenyewe ndio wema wako ukashindwa na ubaya. Na ukiushinda ubaya kwa wema, utaweza kujenga mahusiano mema, utaweza kusababisha dunia iwe mahali pazuri zaidi. Hapo ndipo utaweza kujenga mahusiano mazuri na kuwa na jamii imara yenye hofu ya Mungu, na zaidi ya yote, baada ya maisha haya tuweze kupata neema ya uzima wa milele. Amen. Neno la Mungu.